Wameanguka kina Yusuf Makamba, akina Luhaga Mpina, kina Angelina Mabula nimeona, lakini watu hawa ukitazama vizuri wameanguka ndio, lakini wana muda gani katika ubunge? Wakati mwingine pengine ni hatua ya kupongezwa, sababu katika hali ya kawaida ni vigumu sana kuhudumu na watu wote kwa wakati mmoja kwa muda wote, haiwezekani, kwa sababu walioanguka wameanguka kwa sababu kuna mchujo, na mchujo maana yake ni kwamba kuna sura za watu, kuna uzoefu wa watu, kuna utashi wa watu, kuna uzalendo wa watu, kuna ujuzi wa watu na kadhalika. Kwa hiyo katika hili lazima tuviangalie vitu vyote hivi, kwamba inakuwaje, tunafanyaje. Lazima kuwe na utaratibu, na unapotaja mchujo, mchujo unachuja watu, hauchuji mawe, unachuja watu, na watu ni hawa hawa walioomba. Sasa katika kutengeneza na kuonyesha kwamba ndani ya chama chao cha Mapinduzi mtu yeyote anaweza kapata na mtu yeyote anaweza kakosa, na katika hilo inaondosha tabia iliyozoeleka ya kwamba kwa kuwa mimi nilishakuwa nini mbunge au waziri au mtu fulani, jambo lolote likija linalohusu kuchujwa au kupata nafasi ya kugombea au kuteuliwa nitakuwa mimi. Ni lazima mara zote uwe kama timu ya mpira, kocha wa mpira ambaye ana timu nzuri ya wachezaji wengi huwa halazimiki kwamba wewe lazima ucheze. Hapana, kuna siku hutacheza, kuna masaa fulani hutacheza, na watacheza watu wengine, kuwapa uzoefu, kuwapa kujiamini, na pengine wakafanya vizuri zaidi kuliko wewe, na hivyo mambo ndivyo yanavyokwenda, na pengine baada ya muda ukarejea, kama tunavyoona akina Kangi Lugola wamerejeshwa tena, hawajashinda lakini wamerejeshwa katika mchakato, tunanifahamu akina Lembeli nimemwona wakahama kule naye karejeshwa katika utaratibu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida, na nafikiri taratibu watu wanalazimika kuanza kuzoea. Kuzoea hali hii utasaidia watu kuondosha fikra za kwamba lazima niwe mimi, ni lazima awe fulani. Hapana, yeyote katika chama au katika ajue kwamba anaweza akagombea akapata, hata kama anagombea na watu maarufu kiasi gani, kwa sababu wakati wale watu wanakuja kupata maarufu hawakuwa maarufu, wameupata maarufu baada ya kuteuliwa kugombea na wakatenda wakaonekana uwezo wao, ndio wamekuwa maarufu. Na kama huleti watu wapya, ina maana utabaki na watu maarufu wale wale wa zamani, hutapata watu wapya wapya, hutapata watu maarufu wapya, ambapo ukiendelea na wale wale na kuto kuongezeka kwa watu wengine maarufu, chama kitadumaa, na kudumaa kwa chama ni kufa kwake, kwa sababu itakapofika wakati wale nao wakaondoka, basi mtakuwa hamna watu wengine mliowatengeneza, na nafasi zenyewe ndio hizo za ubunge, kwa sababu hakuna majimbo yanaongezeka ila mara chache chache. Kwa hiyo nafikiri ni jambo limefanyika. Hakuna chuo kinachokwenda kuwafundisha watu kuwa wabunge kwamba labda huyu kafuzu ana shahada ya kwanza, shahada ya pili, uzamili na uzamivu. Hapana, hapana, ni uzoefu unaopatikana kutokana na nafasi inayopatikana. Kwa hiyo mimi nafikiri si swala tu la kuwapendelea kuto kuwapendelea vijana, lakini kadri tunavyokwenda huenda wale wote ambao walikuwa ni wana muda mrefu ndani ya uongozi haswa wa ubunge huenda wakaanguka. Na wakaanguka sababu gani? Watu wengi wanalalamika kwamba hawajaona vizuri kile ambacho wao wamekifanya kama wabunge. Kwa hiyo vijana hao wanakuja na fikra mpya, mawazo mapya na mitazamo mipya, na enzi za teknolojia na kadhalika. Huenda wakaja na mambo mengine, wayajaribu, wayatie njiani haya mambo yaonekane yanaweza kusaidia nchi yetu kimaendeleo kwa jinsi gani. Kwa hiyo bado si huu ni mchujo tu mdogo, lakini naanza kuona kwamba uwezekano wa wale wote waliokuwa wabunge, si wote lakini wengi kati ya waliokuwa wabunge huenda wakaanguka katika mchujo unaofuata, na nafikiri ndivyo mambo yanavyoanza kwenda. Nafikiri kamati kuu na halmashauri kuu vimeonyesha namna fulani ya mambo yanavyotakiwa kuwa, na kwa msingi huu huenda wananchi wakapata moyo, wanachama wa kawaida katika kata zao kuanza kuwapima na hata kuwakataa baadhi ya majina yaliyorudi ya wabunge ambao wamekuwepo kwa muda mrefu na hawakufanikiwa kuleta mambo mapya katika maeneo yao kama wabunge na kadhalika.
Nafikiri demokrasi imefanya kazi kwa sababu ndani ya chama kitu gani wanafanya? Kwa sababu wabunge si viongozi wa chama, wabunge ni viongozi, ni wawakilishi wa wananchi, ni wapiga mbio hawa. Na hawa wanahusika, ni matarishi kabisa hawa bwana. Kwa hiyo kwa chama hapana, labda chama kuona kwamba kuna mambo fulani hayakwenda katika ilani ya uchaguzi wa kutekeleza vizuri, na kwa hiyo wanahatarisha nafasi ya chama kuendelea kuchaguliwa na kadhalika, wakaachwa, au kwa tabia binafsi ambazo zimekuwa zikiimarika miongoni mwao na kadhalika, na wakaachwa vile vile. Ni utaratibu wa kawaida, kwa sababu nani aachwe kama sio Makamba? Nani aachwe kama sio Mpina na wengine? Kwa sababu chama hakimilikiwi na mtu, kinamilikiwa na utaratibu. Naam, ni mtazamo wa chama. Kuna mtu anaweza kadumu miaka mingi, lakini akawa ni msaada mkubwa kwa chama na kwa nchi yenyewe. Kwa hiyo kurejea kwake inaweza kuwa ni utaratibu tu kumrejesha, asionekane wamekatwa wote kwa makusudi, kusudi wasiwavunje moyo watu wenye umri mkubwa, lakini wanapokwenda kwenye wilaya zao, kwenye majimbo yao, wakasikia wanaanguka. Maana inawezekana ukawa umesukuma mkakati wa wapiga kura wenyewe ndani ya chama kuwaondosha wale wote waliodumu muda mrefu na kuleta sura mpya. Haya yote inawezekana, na mengine inategemea ni jinsi gani alivyojieleza na alivyofahamika wajumbe, maana kuna msemo maarufu unasema wajumbe si watu. Ni mawazo, lakini haya ni mawazo, na mara nyingi kuzungumzia habari ya kuvuka mto, kuvuka daraja mpaka ufikie mto, hii inakuwa ni prediction, lakini bado ni mapema mno, kwa sababu wako wengi. Hata waziri mkuu anaweza vile vile naye akawa naibu, akawa katibu mkuu na kadhalika. Mambo ni mengi, lakini subiri, karibia huko tutaziona dalili na tunaweza tukafanya mazungumzo ya ramli zetu za kisiasa, zile political arithmetic tunaweza tukazileta hapo na pengine zikaleta maana ya kile kinachokusudiwa.